Sema amina nzuri zaidi.
Amen.
Somo fupi lina kichwa kinachosema maombi ya ufungulivu.
Yes. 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 Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu.
Maombi ya ufungulivu.
Amen.
Kufungua vifungo vya shaba vilivyo funga maisha yako.
Amina. Amen.
Vifungo vya shaba.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Kitabu kile cha
Yes.
Yohana sura ya 11 na mstari wa 44.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 na mstari wake wa 44.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Akatoka nje yule aliyekufa.
Ndiyo.
Amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Ndiyo.
Na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mkamwache aende zake.
Ehe. Mfungueni, Mkamwache ili apate kwenda zake.
Amina.
Kitabu kile cha Waamuzi 16 na mstari wa 21.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 na mstari wa 21, ninasoma kwa jina la Yesu. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Yes.
Wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Vifungo vya shaba ni vifungo vya kutumikishwa.
Yes. Amina.
Kusaga ngano.
Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Tokea tulipopewa maelekezo ya kufanya maombi ya kufunga, maombi yetu ni ya kututoa katika vifungo saba vya maadui zetu.
Amen. Amina Haleluya.
Ambapo tulianza kufunga kuanzia siku ya Jumanne.
Amen.
Na leo ni siku ya 6 kati ya zile siku za ufungulivu.
Amina.
Na kesho ndio siku ya 7 tutakuwa tunahitimisha.
Amen.
Wale watu ambao hawakupata bahati ya kuwepo siku ya Ijumaa, ambapo tuligawa chumvi maalumu ambayo inafungua vifungo vilivyoanzia tumboni mwa mama yako.
Oh yes. Amen.
Na chumvi hiyo inatumika kesho.
Amina.
Utanyosha mikono baada ya ibada, tutatoa hiyo nafasi.
Yesu asante.
Na kama ulikuwa sehemu ya maombi haya na haukupata nafasi ya kushiriki siku ya Ijumaa, leo utapata bahati ya kuipata ile chumvi.
Yes. Amen.
Na kesho utakuwa umebarikiwa sana.
Asante Bwana Yesu.
Amina. Hiyo ni ndogo na inanizuia kusonga mbele.
Amina.
Kati ya maombi ya ufungulivu, tulipewa mafuta.
Amen. Yes.
Na leo tutapewa keki ya ufungulivu.
Wewe
ambayo inayokwenda kudili na vifungo vyote ambavyo vilivyotokana na vyakula vya kulishwa.
vyote Amina.
Vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Amina.
Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 18 tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wake wa 18.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika.
Ndiyo.
Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu.
Hey.
Yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto.
Ndiyo.
Na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Kabisa.
Mstari wa 19.
Hey.
Na yajua matendo yako. Na upendo na imani.
Ehe.
Na huduma na subira yako. Tena.
Ehe.
Kwa matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Hey. Umeokoka hata matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Ndiyo.
Ehe.
Mstari wa 20.
Hey.
Lakini nina neno juu yako.
Kuna neno Niliyo nalo juu yako, Ehe,
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
unamridhia yule mwanamke Jezebeli
yeye ajiitaye nabii,
mwenye kujiita amejibatiza na kujiita nabii,
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Siye nabii aliyeitwa na Mungu, kajiita mwenyewe nabii.
Ehe. Mwenyewe
Sema amina.
Amina.
Lazima ujue kuna manabii walioitwa na Mungu na kuna waliojiita wenyewe.
Ndio. Ehe. Wapo.
Hawa waliojiita wenyewe wana ajenda ya kishetani ya kwamba wanawafundisha watu wazini na kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Maliza huo mstari.
Mstari wa 20. Ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Ehe. Wazini na kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Yes. Amen.
Ehe.
Mstari wa 21. Nami nimempa muda ili atubu,
Nimetoa muda ili atubu,
wala hataki kuutubia uzinzi wake.
tena hataki kutubia uzinzi wake.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Tazama, mimi nitamtupa juu ya kitanda,
na hao wazinio pamoja naye
na wote wanaozini pamoja naye nao watapata dhiki kubwa,
wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake.
kama hawatatubia matendo yake.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Kwa nini usiseme amina ya kishindo alafu uone kama hautabarikiwa?
Amen.
Vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu
Amen.
vimetumika kufunga maisha ya watu. Mungu si kwamba hataki upewe chakula, aliweka amri, asiyefanya kazi na asile.
Hapana. Ndio. Asile.
Jitahidi ule chakula ulichokitendea kazi.
Amina.
Kinyume cha hapo utalishwa vyakula vyenye vifungo ambavyo vilishatolewa sadaka kwa sanamu, kwa miungu, kwa wachawi, kwa waganga na washirikina.
Kabisa. Ndio. Ndio. Yes. Oh yes.
Chakula kile kama kimetolewa sadaka, ukakila wewe, na wewe umeingia kwenye kundi la ile sadaka na unakuwa mtumwa wa yule mtu.
Sawa. Ndio. Oh yes. Vile vile.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na watu wengi wana laana ya utumwa kwa sababu ya vifungo.
Ndio. Ni kweli.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kati ya watu waliowindwa na vifungo ni Samsoni.
Sawa.
Sema amen.
Amina.
Aliingia katika mapenzi mazito na kabila na taifa ambalo Mungu alikuwa amekataa, Wafilisti.
Oh yes. Amina. Oh yes.
Kampata binti anayeitwa Delila.
Ehe.
Yeye anafikiri anapendwa, kumbe katumwa achunguze asili ya nguvu za Samsoni.
Ndio. Oh yes. My, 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 my.
Samsoni akamwambia, kama mkinifunga kwa kamba mbichi za mkatale, hapo ndipo nitakapokuwa dhaifu na nguvu zangu zitakuwa zimemalizika.
Oh yes. Ehe. Sawa. Oho.
Akawaita Wafilisti, nitafutieni kamba mbichi za mkatale, huyu jamaa tutakuwa tumemalizana naye.
Amen. Yes.
Usiangalie mtu anayekuambia tu anakupenda, chunguza nyuma ya ajenda yake kuna nini.
Wewe. Amina.
Wengine wanakuonesha wanakupenda, kumbe wanataka kumjua asili ya nguvu zako.
Amen.
Wakisha zikumaliza nguvu zako, wataachana na wewe.
Ndio.
Mungu akuepushe na upendo feki wa mashetani.
Amen. Wote.
Mungu akufunulie watu wasio na nia njema na wewe.
Ndio.
Nyota juu, sema niko tayari.
Nipo tayari.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ni hatari sana.
Hatari.
Biblia inasema alipopiga kelele baada ya kufunga na zile kamba saba mbichi za mkatale, akamshitua, kamwambia Wafilisti wanakuja.
Oh yes. Ndio. Yes. Ehe. Ndio.
Biblia inasema alizikata zile kamba kama vile uzi wa manyula ukiwa unapita kwenye moto.
Amina. Yes. Amina.
Maana yake ilikuwa ni kitendo kirahisi sana.
Oh yes.
Kwa nini alikuwa ana uwezo wa kukata? Ni kwa sababu bado nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake.
Ehe. Amina.
Nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake.
Amen.
Delila akamwambia, bado hujaniambia asili ya nguvu zako.
Bado
Alivyobanwa sana, mara ya tatu akaishiwa nguvu.
Ndio.
Akasema, tokea mama yangu aliponizaa, aliamriwa na Mungu, wembe usipite kichwani kwangu, na ya kwamba nitakuwa mnadhiri wa Mungu toka tumboni mwa mama yangu, na juu ya kichwa changu katika nywele unazoziona yako mafungu 7, na hayo siku nikanyolewa, nguvu zangu zote zimekwisha,
Oh yes. Sawa. Amina. Ndio. Ehe. Oh yes. Yapo. Eh. Oh yes.
nguvu zimemalizika.
Amen.
Nitakuwa mtumwa, sintatawala, nitatawaliwa.
Yes. Amen. Oh yes.
Sintaweza kuwapiga maadui zangu, nitapigwa.
Amina. Yes.
Sintaweza kuwatumikisha watesi wangu, watanitumikisha mimi.
Ehe. Ndio.
Delila asema, aha, hizi nguvu zako zinatusumbua.
Hapo, hapo, hapo. Oh yes.
Ukiamua kupiga unapiga, na ukipiga uachi.
Ehe. Eh.
Mungu akuvuvie upako kama wa Samsoni.
Napokea.
Ukipewa mamlaka ya kupambana na jambo, usiliishie njiani.
Ndio. Amina.
Pambana nalo mpaka uache historia kwa maadui zako.
Hallelujah.
Wako watu wanatafuta ni wapi unapata hizi nguvu.
Ndio.
Nguvu za kuwasaka, nguvu za kuangamiza, nguvu za kufichua mambo yaliyojificha kwenye maisha yao.
Ehe. Ndio. Wewe.
Ni wapi unapata?
Wapi?
Wakijua ni ngomeni, wanaanza kukutukania madhabahu, wanakutukamania kiongozi wako, na we mwenyewe wanaanza kukukosoa.
Eh. Ndio. Ni kweli.
Toka umeenda huko umepata nini?
Eh.
Waambie mimi ni chuma, nimefata chuma, na chuma unaoa chuma, niko kunolewa.
Wewe. Aya. Aya. Wewe.
Nikishapata makali ninaingia msituni mwenyewe, na shoka limeshawekwa kwenye mashina.
Ndio. Aya, aya, aya. Tayari.
Kila mti usiozaa, unaozaa michongoma badala ya matunda, unaostawi lakini hauna matunda, unafyekwa na kwenda chini.
Fyeka. Kata. Fyeka. Fyeka. Yes. Chupa, chupa, chupa.
Nilikupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
Ndio. Pipi. Yes.
Ninaagiza kila chuma kinachonolewa hapa mwezi wa pili kilete matokeo.
Chochote. Ya, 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 ongeza, ongeza, ongeza. Chapa, chapa, chapa. Hey.
Chuma wakati kinaponolewa, ukikiangalia ni kama kinaisha, ni kama kinapungua.
Amen. Hey. Ndio.
Kuna watu wanasema umeisha, afya yako imebadilika.
Hey. Ndio.
Kuna watu wanasema kiuchumi umeisha.
Yes.
Waambie nanolewa, nachukua makali.
Aya.
Siishi, nanolewa na yachukua makali.
Wewe.
Ninaagiza uyachukue makali ya kuwafyeka.
Amina.
Toka juu sema watafyekwa na wamalizike kabisa kwa damu ya nani?
Watafyekwa na wamalizike kabisa. Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Unanolewa mwanangu, uko kwenye mchakato wa kuwa jinsi Mungu alivyokupangia.
Amina Baba.
Umetafuta msaada kwa wangapi umeshindwa?
Wengi.
Umeenda kwa waganga wangapi?
Wengi.
Umeenda kwenye akili na wenye ufahamu na matajiri wangapi?
Wengi.
Matokeo yake wamekutumikisha.
Ndio.
Huu ni muda wa kutafuta baraka binafsi.
Aya.
Na ili upate baraka binafsi, tengeneza mahusiano yako na Mungu.
Ndio. Amen.
Tengeneza mawasiliano yako na Mungu.
Ndio.
Uwe na muda wa kutosha wa kukaa katikati ya uwepo wa Mungu.
Amen.
Unafunguka kifungo kimoja baada ya kingine.
Aya.
Hey, utakapomalizika kifungo cha mwisho, utafunguliwa na uende zako.
Hey. Wewe. Napokea.
Lazaro akiwa amefungwa, yeye alikuwa amekufa na amezikwa, na alizikwa na watu wenye taratibu za mazishi ambao ni Nikodemo na Yusufu wa Arimathea.
Ndio. Sawa. Ehe. Ndio. Ehe. Amina.
Lakini saa ya kufufuliwa, maandiko yanasema akawa na vifungo vya makaburini.
Sawa. Ndio. Ndio.
Yesu alipomwita akanyanyuka, uhai wake ukamrudia, akatoka makaburini.
Aya. Ehe. Wewe. Ndio.
Yesu akawaita wanafunzi, akawaambia, mfungueni, mwacheni aende zake.
Sawa. Ndio. Ndio. Anaenda.
Kuna watu wa Wamefungwa, lakini uwezo wa kuanza uko ndani yao na uwezo wa kumaliza uko ndani yao.
Ndio. Amina.
Nataka nikwambie kuna watu ambao walishapewa kitu kiko ndani, wakishafunguliwa kinaamka na kuanza kusogea.
Ndio. Wewe. Hapa. Wewe.
Nasema hivi, utafunguka na utakwenda zako.
Napokea.
Watu wa namna hiyo hawahitaji msaada.
Ndio.
Yesu akishasema mfungueni, mwacheni aende zake.
Amen.
Mwacheni aende zake.
Asante Bwana Yesu.
Kuna watu wanakuja hapa, Yesu anataka tu niwafungue.
Ni kweli.
Wakishafunguka wataenda nini? Wataenda zao.
Yes.
Wala msihangaike nao.
Amina.
Siku hizi mbona huendi ngomeni? Kashafunguka huyo, ameenda zake.
Mwache.
Ameenda zake.
Wewe.
Sema amina.
Amina.
Kaenda Na ni maagizo ya Yesu.
zake. Ndio.
Mtang'ang'ana, ameondoka kanisani hivi na hivi, lakini Yesu alishasema huyo mfungueni, mwacheni nini?
Aende zake.
Akija ninyi mfungueni.
Oh yes.
Alafu mwacheni akatishe zake hivi.
Aende zake. Wewe.
Manake ana kitu chake mwenyewe.
Wewe.
Sema amina.
Amina.
Ana jambo lake mwenyewe ambalo Mungu amemkusudia. Hahitaji kushikwa shikwa, kushikiliwa shikiliwa, ataenda.
Mwache.
Mwacheni aende Sikashafunguka.
zake. Tayari.
Na kazi umeifanya kikamilifu.
Aya.
Shida ni ya nini?
Oh, oh.
Sema amen.
Amina.
Piga amina.
Amina.
Na kuna watu ambao wako hapa.
Ndio.
Baada ya kuwafungua tu mambo yatanyoka namna hii.
Oh, oh, wewe.
Mungu akuingize kwenye orodha ya watu wanaokwenda kufunguliwa.
Haleluya. Tupo tayari
katika maombi haya tunayoyamaliza kesho.
Haleluya.
Kati ya vifungo ambavyo Yesu atashughulika navyo leo ni vifungo vya chakula.
ndio Asante Bwana Yesu.
Ambavyo ulivyolishwa.
Asante sana Bwana.
Wengine wanalishwa ndotoni, Wengine wanalishwa kwenye sherehe.
ndio. Ni kweli.
Wengine kwenye vyakula vya mila, Wengine kwenye vyakula vya kichawi.
ndio. Bwana Yesu tusaidie.
Mtu anakuwa mkarimu, anakukabidhi chakula, anakukaribisha, kumbe ndani ya chakula kuna kitu ameweka.
Wewe.
Na hicho ndio kifungo chako.
Oh yes.
Piga sauti, sema leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Takapo njia ile ile tatizo ilikoingilia, ndiko itakakotokea.
sawa, Amen.
Njia hiyo hiyo ndio itakayotoa. Kama tatizo liliingia kwa kulishwa ama kwa kula, litatoka kwa njia ya chakula maalum kinachotoka madhabahuni.
sawa, Amina.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa umekabwa.
Amina.
Samsoni akiisha kufungwa kamba za mikatale, na kuonesha uwezo uliokuwa ndani yake, vifungo vikakatika.
oh yes, sawa,
Baada ya kumnyoa nywele, uwezo ukaondoka.
yes, Amina.
Na Mungu akamwacha.
My.
Mungu alipomwacha, walichofanya cha kwanza ni kumtoboa macho.
yes, Amen.
Huyu jamaa alikuwa anatuonaonaje? Tukiloga anatuona.
Oh yes. Yes.
Tukifunga maisha ya watu anatuona.
Ndio.
Tukitaka kutoa kafara anatuona. Tukikusudia jambo anajua.
Oh yes.
Kwanza tutoboe nini? Macho yako. Mungu akurudishie macho yako.
Amina.
Usione kwamba ni jambo la kawaida, una uwezo wa kuona vitu katika ulimwengu wa roho.
Sio kawaida.
Maadui wanajua siku ukifunguka macho watapata tabu sana.
ndio Oh yes.
Kwa sababu kila watakachokifanya utakiona.
ndio Amen.
Na ukikiona hautanyamaza, lazima ufumuke nao.
Amina.
Lazima ushughulike nao.
Lazima.
Mungu akupe neema ya kufunguka macho.
Amen.
Wakamtoboa macho. Baada ya kumtoboa macho, kilichofuata, wakamfunga na vifungo vya shaba.
yes, oh yes, Shaba.
Kumbuka mwanzoni zilikuwa kamba saba za nini? Za mkatale.
Amina.
Kwa hiyo baada ya kumtoboa macho wakamfunga na vifungo vya shaba.
Oh yes.
Vifungo vya shaba maana yake ni nini?
Oh yes.
Ni vifungo vya utumwa.
Amina. Yes.
Baada ya kumfunga vile, ndipo walipoanza kumtumikisha asage ngano.
yes,
Amekuwa mtumishi wao.
My, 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 my.
Ruka juu, sema mimi sio mtumishi wao,
Mimi sio mtumishi wao, wala familia yangu, wala watoto wangu.
wala familia yangu, wala watoto wangu, Hatatokea mtumishi wa shetani.
Hatotokea mtumishi wa shetani.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Lazima nikueleze.
Amina.
Watu wengi wana laana ya utumwa na hawafahamu inatokea wapi.
Ni kweli. Oh yes.
Vifungo vya nini? Vya shaba.
Shaba.
Ruka juu, sema kila kifungo cha shaba kilichonifunga na kunitumikisha kusaga ngano, kufanyia watu kazi, Ruka juu, sema katika
Kila kifungo cha shaba kilichonifunga na kunitumikisha kusaga ngano, kufanyia watu kazi. Katika
kwa damu ya nani?
Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Kwa jina la nani wewe? Vifungo vya shaba wanafunga watu katika maeneo mbalimbali. Yeremia sura ile ya 2 na mstari wa 20.
Kitabu cha Yeremia sura ya 2 na mstari wake wa 20.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Hebu soma.
Kwa maana tangu zamani,
Kwa maana tokea zamani
wewe umeivunja nira yako,
wewe uliivunja nira yako
na kuvipasua vifungo vyako,
na kuvipasua vifungo vyako, ukasema,
ukasema, mimi sitatumika,
mimi siwezi kumtumikia Mungu,
kwa maana juu ya kila kilima kirefu,
kwa maana juu ya kila kilima kirefu
na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha,
na chini ya kila mti mwenye majani mabichi umejiinamisha,
ukafanya mambo ya ukahaba.
ukafanya mambo ya ukahaba.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Vifungo vya juu ya milima na vifungo vya chini ya kila mti mbichi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuna watu wengi ambao wanaota ndoto za miti na hawajui wako juu ya miti.
Ni kweli. Ndio.
Sema amina ya radi.
Amina.
Wako juu ya miti, wako porini.
Ni kweli.
Hivi vifungo vya mitini vinaitwa vifungo vya nyikani.
Oh yes.
Unafungiwa sehemu yenye ukame, yenye miti ambayo iliyokauka.
Ndio. Oh yes. Imekauka. Yes. Yes.
Ndio kwa maana Yesu akasema, kama wanautendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa miti mikavu?
Oh yes. Amen. Zaidi.
Miti mikavu ni ya kina nani? Ni watu waliofungwa vifungo vya jangwani, vifungo vya nyikani,
Watu Oh yes. Oh yes. Amina.
sehemu zenye ukame, miti isiyo na matunda, yenye michongoma, ndiko walikokufungia.
Ndio. Ehe. Ndio.
Leo tunapanda kwenye kila mlima na kila chini ya kila mti mkavu na kila mti mbichi.
Oho. Popote Sako.
Ruka juu, sema katika
Katika.
Bwana anasema kwa kuwa mliniasi, mkatoka katika vifungo vyangu.
Ndio.
Kuna kifungo cha Mungu.
Sawa.
Kifungo cha Mungu ni kifungo cha utumishi, kutumikia kusudi la Mungu ama kuyatumikia mapenzi ya Mungu.
Oh yes. Amina. Oh yes. Amina.
Filipi sura ya kwanza na mstari wa 13.
Kitabu cha Filipi sura ya kwanza na mstari wake wa 13.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri
Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo,
katika Kristo, miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia.
miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia.
Pia.
Vifungo vyangu vimekuwa nini? Dhahiri.
Dhahiri.
Nimefungwa katika Kristo. Siwezi kutenda dhambi, siwezi kumwasi Mungu, ninayo jukumu la kumtumikia Mungu.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Hivyo ni vifungo vya kimadhabahuni, vinaitwa vifungo vya nadhiri.
Amina. Amina.
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 23.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wake wa 23.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu. Isipokuwa Roho Mtakatifu, mji kwa mji, unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Vifungo na nini?
Na dhiki.
Na dhiki vinaningoja.
Oh yes.
Manake kufungwa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amina.
Efeso 6:15.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 15 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Na kufungiwa miguu utayari.
Na kufungiwa miguu tayari.
Tupatao kwa injili ya amani.
Tunaopata kwa ajili ya injili ya nini?
Amani.
Ya amani, kufungiwa mapenzi ya Mungu, kutembea katika mapenzi ya Mungu.
Oh yes.
Wakati wa kulitimiza kusudi la Mungu.
Amina.
Yohana 21:18.
Kitabu cha Yohana sura ya 21 na mstari wake wa 18 ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Akasema, amini amini nakuambia.
Amini nakwambia.
Wakati ulipokuwa kijana,
Wakati ulipokuwa kijana,
ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako,
ulijifunga mwenyewe na unataka kwenda mahali popote unapotaka.
Lakini utakapokuwa mzee,
Lakini wakati utakapokuwa mzee,
utainyosha mikono yako,
utanyosha mikono yako,
na mwingine atakufunga
na mwingine atakufunga
na kuchukua usikotaka.
na kukuchukua kwenda usikotaka.
Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Vifungo vya Kristo.
Ndio.
Wewe ulikuwa sasa, Petro, ulikuwa zamani unaamua kuwa mvuvi wa samaki.
Sawa.
Lakini sasa hivi atakuchukua mtu mwingine na kukufunga na kukupeleka usikotaka.
Ndio. Oh yes.
Manake ni kifungo cha utumishi. Kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu.
Amina.
Hautakuwa tena mvuvi wa samaki.
Haleluya.
Ninaagiza kila kifungo alichokukusudia Mungu akufungamanishe nacho kuanzia sasa hivi.
Chochote Amen.
Leo kajuu sema niko tayari.
Nipo tayari.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Mungu akikusudia jambo anakufanyia kifungo cha nadhiri.
Amen.
Matendo ya Mitume 21 na mstari wake wa 23.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 21 na mstari wake wa 23.
Ehe.
Ninasoma kwa jina lake Yesu. Basi fanya neno hili tunalokuambia.
Ndiyo.
Wako kwetu watu wanne.
Kuna watu wanne wako kwetu
waliofungwa na nadhiri.
Waliofungwa na nadhiri. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mwanzo 49 na mstari wa 11.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 na mstari wa 11 ninasoma kwa jina la Yesu. Atafunga punda wake katika mzabibu.
Atamfunga punda wake katika mzabibu.
Na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri.
Naye mwanapunda wake katika mzabibu mzuri.
Amefua nguo zake kwa mvinyo.
Yeye amefua nguo zake kwa mvinyo.
Na mavazi yake kwa damu ya zabibu.
Nayo mavazi yake kwa damu ya zabibu.
Oh yes.
Amefungwa katika mzabibu mzuri.
Amen.
Kuna watu wamefungwa katika michongoma, miti mibaya.
Ndio. Yes.
Wamefungwa katika matatizo.
Ni kweli.
Wamefungwa kwenye shida, miti mibichi ambayo ni ya jangwani, miti mikavu.
Ndio.
Mapangoni na milimani.
Yes.
Lakini tunaona mnadhiri, kifungo cha mnadhiri, amefungwa punda na mwanapunda katika mzabibu mzuri.
Yes. Amina.
Mzabibu huu mzuri ni nani?
Oh yes.
Ni nani?
Oh yes.
Kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wake wa kwanza na kushuka.
Kitabu cha Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Yesu ndiye mzabibu wa kweli.
Oh, oh, wewe.
Mzabibu ni mzuri sana. Mwenye kile kitabu cha Mwanzo arudie pale.
Kitabu cha Mwanzo sura 49 na mstari wa 11 ninasoma kwa jina la Yesu. Atafunga punda wake katika mzabibu.
Mungu mwenyewe atafunga punda wake katika mzabibu.
Na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri.
Naye mwanapunda wake atafungwa katika mzabibu mzuri.
Amefua nguo zake kwa mvinyo.
Tena nguo zake amezivua kwa mvinyo.
Na mavazi yake kwa damu ya zabibu.
Nayo mavazi yake ameyafua kwa damu ya zabibu.
Amina.
Nani huyo?
Yes.
Msome sasa huo mzabibu mzuri ni nani?
Aya.
Mimi ndimi mzabibu.
Ambayo punda Mwanapunda wamefungwa pale. Mzabibu mzuri.
Oh yes.
Mzabibu mzuri.
Amina.
Mzabibu mzuri.
Oho.
Mnadhiri wa Mungu anafungwa kwenye mzabibu mzuri.
Oho. Ndio.
Na anasema kuna punda na mwanapunda.
Oho.
Manake ni kifungo cha familia.
Ndio.
Kwamba baba unaweza ukafungwa kwenye mzabibu mzuri kwa nadhiri, na wewe ukafunga na mtoto wako kwa nadhiri.
Yes. Ndio. Ndio.
Baada ya kutumika mtoto wako naye atakuja kutumika.
Ehe.
Kama vile ambavyo Daudi alivyofungwa katika mzabibu mzuri, akamtumikia miaka yake yote.
Yes. Ndio. Amen.
Kikomo chake kilichofika, akainuka na mwanapunda anaitwa Sulemani, akapewa kiti chake, akatawala mahali pake.
Ndio. Oho. Aya. Ewe. Hallelujah.
Ninaagiza Mungu akuunganishe baraka za kwako na watoto wako mpaka kizazi cha nne.
Pokea.
Ruka juu, sema niko tayari.
Niko tayari.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Huyu mzabibu mzuri msome.
Kitabu cha Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza na 15. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Na Baba yangu ndiye mkulima.
Baba yangu ni mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa,
kila tawi ambalo ndani yangu halitaki kuzaa, Baba yangu ataliondoa.
huliondoa. Na kila tawi lizaalo,
kila tawi lizaalo hulisafisha
lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa.
Ili lizidi kuzaa.
Ninyi mmekwisha kuwa safi.
Ninyi sasa mmekuwa safi
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Kwa ajili ya lile neno ambalo nimewaambia.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu, Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake,
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi kadiri ambavyo haliwezi kuzaa likiwa peke yake,
lisipokaa ndani ya mzabibu,
kama halijaunganishwa na mzabibu,
kadhalika nanyi
kadhalika na ninyi msipokaa ndani yangu, mimi ni mzabibu, Ninyi ni matawi.
msipokaa ndani yangu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Mwenye kukaa ndani yangu, na mimi ndani yake, Huyo atazaa sana.
Asante.
Waliofungwa na nadhiri wainuke juu waseme tutazaa, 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 tutazaa. Pokea neema ya kuzaa kwenye uchumi, biashara, izae nyingine, ofisi izae nyingine, kampuni izae nyingine, karama izae nyingine, huduma izae nyingine, kipaji kizae kingine, kipawa kizae kingine. Nasema hivi, elimu itazaa nyingine. Nasema hivi, baraka itazaa nyingine, utukufu hadi utukufu, imani hadi imani, na utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Ruka juu, sema nitazaa sana.
Tazaa sana. Haleluya.
Sema amina, Yesu asikie.
Amina.
Nasema lipuka, sema amina ya kishindo.
Amen.
Ili uweze kufunguka.
Amen.
Kila mti walikokufungia, miti ya familia ya matambiko, miti ya familia ya kichawi, miti ya familia ya kishirikina, leo tunakwenda kukufungua pale.
Oh yes. yote, Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Aya.
Tutakufunga kwa nadhiri katika mzabibu wa kweli.
Ndio.
Na Yesu Kristo mwenyewe ndio mzabibu mzuri na mzabibu wa kweli.
Amina.
Ndio kaji usema imekuwa.
Imekuwa. Ongeza, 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 tia saini. Chapa, chapa, chapa.
Oh. Kufungwa kwa nadhiri. Yohana sura ya 12 na mstari wa 15.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wake wa 13.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Hey.
Wakataa matawi ya mitende.
Rudi tena.
Yohana sura ya 12 na mstari wake wa 13, ninasoma kwa jina la Yesu.
Hey.
Wakataa 10 na Yohana sura ya 12 na mstari wake wa 15.
15. Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ungesoma.
Usiogope.
Usiogope.
Binti Sayuni.
Binti Sayuni.
Tazama.
Tazama.
Mfalme wako anakuja.
Mfalme wako anakuja.
Amepanda mwanapunda.
Amepanda mwanapunda.
Mambo hayo wanafunzi wake.
Hebu rudi msaidie kidogo.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 na mstari wake wa 15, ninarudi kwa jina la Yesu. Usiogope binti Sayuni.
Usiogope wewe binti Sayuni.
Tazama.
Tazama.
Mfalme wako anakuja.
Mfalme wako anakuja.
Amepanda mwanapunda.
Amepanda mwanapunda.
Amen.
Manake mfalme wako anakuja kwenye maisha yako.
Wewe.
Lakini namna ya kuja ni lazima ampande mwana nini?
Mwanapunda.
Mwanapunda.
Oh yes.
Mwanapunda ni nini?
Oh yes.
Ni madhabahu inayotembea.
Hapo hapo. Wewe. Aya.
Mungu anakutana na watu wapi? Madhabahuni.
Madhabahuni.
Sema amina.
Amina.
Madhabahu ndio mahali panapokutanisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Oh yes. Amina.
Ndio mahali watu wanakutana.
Yes.
Viumbe walio na viwiliwili na viumbe wasio na viwiliwili.
Amen. Amina.
Wanakutanishwa madhabahuni.
Oh yes.
Kuna madhabahu ya kudumu.
Amen.
Ambayo ni madhabahu ya nguzo. Unapotaka kudili na matatizo ya kudumu, unachukua madhabahu ya kudumu kadi.
Yes. Amen.
Kujiungamanisha.
Oh yes.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo.
Amen. Ndio.
Kuna kadi za nguzo.
Oho.
Kuna kadi za ukombozi.
Ehe.
Kuna kadi za goldi.
Zipo.
Kuna kadi za silver.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuna kadi za kijivu. Zipo kadi za aina nyingi za nguzo.
Oh yes.
Za ujenzi wa madhabahu ya kudumu.
Amen.
Hata watoto wanazo.
Wanazo.
Kuna kadi za msingi.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Na zote unapozichukua, manake umejiungamanisha na madhabahu ya kudumu.
Amen.
Wewe mwenyewe mwanangu utadumu sana kwenye mafanikio.
Amina Baba, amina, amina.
Wanaotegemea utaondoka na miaka 60, 70.
Oho.
Na kuambia miaka 120 na kuendelea ndio utaondoka nayo.
Amen.
Kwa sababu umejiungamanisha na madhabahu ya kudumu.
Amen.
Na wewe kwa nini usidumu? Dumu sana.
Amina sana.
Palipo na neema utadumu.
Amen.
Palipo na baraka utadumu.
Amina.
Palipo na mafanikio utadumu.
Oh yes.
Palipo na maendeleo utadumu.
Amina.
Palipo na uwepo wa Mungu utadumu. Kukaa ndani ya Yesu.
Oh yes.
Na Yesu kukaa ndani yako.
Amen.
Mtadumu sana. Kimahusiano mtadumu sana na Yesu.
Oh yes.
Kwa nini? Kwa sababu umejiungamanisha na madhabahu ya kudumu.
Amen.
Madhabahu ya kudumu, madhabahu inayotembea ni madhabahu ya pili.
Amina.
Ambao tulisema ni karama ya punda.
Oh yes.
Mtu yule ambaye mwenye karama ya punda, mwenye uwezo wa kubeba mizigo ya familia yake, anayeguswa na matatizo yaliyoko katika familia.
Amen. Oh yes.
Na anahangaika kama mbeba hatima wa familia.
Amen.
Mtu wa namna hii ni mtu ambaye anapaswa kupata msaada wa madhabahu inayotembea ili kwamba asiubebe mzigo wa familia peke yake.
Oh yes. Amen. Yes.
Yesu amsaidie kuubeba.
Amen. Yes.
Yale matatizo yanayohamahama kizazi hiki kwenda kizazi kingine, yanayohamahama familia hii kwenda familia nyingine, yanayohama kutoka kwa baba kwenda kwa watoto na wajukuu na vitukuu.
Ndio.
Unaposhughulika na madhabahu inayotembea, movement za hayo matatizo zinakwenda kustopishwa.
Sawa. Ndio. Tangazo.
Wakitaka kwenda huku Yesu anazuia.
Aya.
Wakitaka kupita huku Yesu anatembea, kwa sababu madhabahu uliyojiungamanisha nao ni madhabahu inayotembea.
Amen.
Ambayo ni karama ya mwanapunda.
Hallelujah.
Tazama mfalme wako anakuja. Aliyehubiri kwamba ufalme wa Mungu umekaribia ni Kristo.
Amen.
Na kututangazia kuingia katika ufalme wake.
Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwamba yeye ndiye mfalme.
Ndio.
Kuja kwetu, lakini kwa njia ya nini?
Yes.
Ya mwanapunda.
Amina.
Na anayo kazi maalum.
Oh yes.
Akipanda mwanapunda.
Amina.
Akusaidie.
Asante Bwana Yesu.
Kuhakikisha unakamata kadi ya madhabahu inayotembea.
Amen.
Ili kufungwa kwa nadhiri.
Ndio.
Wewe mwenyewe huwezi kuondoka kwenye mapenzi ya Mungu.
Huwezi.
Huwezi kuondoka kwenye kusudi la Mungu.
Huwezi.
Na wala Mungu hawezi kuondoka kwenye maisha yako.
Ndio.
Mmejenga uhusiano wa kudumu. Madhabahu ya kudumu na madhabahu inayotembea kila mahali.
Oh yes.
Ukiwa madhabahuni uko naye, ukitembea uko pamoja naye.
Amen. Oh yes.
Kwa kupitia kujiungamanisha na madhabahu inayotembea na madhabahu ya kudumu.
Amina.
Ungeitika labda ingekuwa imeshakusaidia saa nyingi sana.
Amen.
Kwa nini ana madhabahu inayotembea?
Yes.
Ni kwa ajili ya kutufungua kwenye vifungo vya uovu.
Amina.
Isaya 58 na mstari ule wa 6.
Kitabu cha Isaya sura ya 58 na mstari wa 6 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Je, saumu niliyoichagua?
Saumu niliyoichagua manake mafungo.
Sio
ya kufunga niliyoyachagua. Ehe.
Sio ya namna hii. Kufungua vifungo vya uovu.
Kufungua vifungo vya uovu.
Kuzilegeza kamba za nira.
Kuzilegeza kamba za nira.
Kuacha huru walioonewa.
Na kuacha huru walioonewa.
Na kwamba mvunje kila nira.
Na kwamba uvunje kila nini?
Nira.
Vifungo vya uovu.
Oh yes.
Nabii Isaya anatuonesha vifungo vya uovu ni vingi.
Amina.
Unaweza ukafungwa kwenye utumwa.
Ni kweli.
Unaweza ukafungwa kimagonjwa.
Ndio.
Unaweza ukafungwa na mauti. Unaweza ukafungwa ukaungamanishwa na mnyororo wa matatizo ya kifamilia.
Oh yes.
Yakitoka ngazi moja yanaenda ngazi nyingine.
Nyingine.
Yakitoka kizazi kimoja yanaenda kizazi kingine.
Oh yes.
Hii ni vifungo vya kichawi.
Ndio. Yes.
Uko una minyororo ya kichawi.
Ni kweli.
Kwamba mkoba wa kichawi unatembea.
Ehe.
Mama alikuwa mchawi anataka arithishe na watoto wako. Baba alikuwa mganga anataka arithishe na wajukuu zake.
Oh yes.
Manake ni kifungo, anataka kuwafunga na nadhiri ya madhabahu za uovu.
kifungo Oh yes.
Waasi wote wasiomtegemea Mungu wanategemea nguvu za ziada za uchawi na ushirikina na uganga.
ndio kabisa kabisa Amen.
Sema amina.
Amina.
Hivyo vyote ni vifungo vya uovu.
Vyote.
Kuna vifungo vizuri.
Amen.
Ambacho ni kifungo cha nadhiri, kufungwa katika mzabibu mzuri.
Amina.
Unafungwa na nadhiri.
Amen.
Mchawi akikutembelea anajua wewe sio kundi lake.
Wewe Sio.
sio fungu lake. Hata akifuatilia watoto wako anaona kwamba wanalindwa na nguvu za Mungu kule walipo.
Haleluya.
Chochote anachotaka kuwachomeka akiingii.
Ndio.
Kwa sababu watoto umewaunganisha na nadhiri kwa njia ya maombi.
Amina.
Na sadaka.
Amen.
Hawataki kuitika. Sasa mimi nafanya namna gani?
Amina.
Kitabu cha Isaya 52 na mstari wa 2.
Kitabu cha Isaya sura 52 na mstari wa 2 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Jikung'ute mavumbi uondoke.
Jikung'ute mavumbi uondoke.
Uketi.
Uketi.
E Yerusalemu.
Ewe Yerusalemu.
Jifungulie vifungo vya shingo yako.
Jifungulie vifungo vya shingo yako.
E binti Sayuni.
Ewe binti Sayuni uliyefungwa.
Amen.
Vifungo vya mabinti. Kufungwa kuolewa.
Ndio.
Kufungwa kwa karama na kipawa.
Zimefungwa.
Kufungwa kwa kipaji cha binti.
Ndio.
Unaweza ukafungwa kwenye ukahaba. Kwenye swala la ndoa yako binafsi ukaonekana sio fungu lako.
Kifungo.
Unashangaa huyu binti mzuri, Kwa nini hataki kuolewa?
Ndio. Kwa nini?
Yeye anabadilisha tu wanaume kama nguo.
Ndio.
Uwe na uhakika huyu kafungwa vifungo.
Bwana, yes.
Vya kibinti.
Bwana Yesu tusaidie.
Asema jikungute mavumbi. E binti Sayuni.
Ndio.
Inuka ujifungulie vifungo vyako.
Amina. Yes.
Yes.
Manake ni umri wa kujitegemea.
Amina.
Kuanzia umri wa kukua kwako na kufika kwenye umri wa kupevuka.
Sawa. Amen.
Ni binti. Na hapo ndipo nguvu za mwanamke zilipo.
Hapo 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 hapo.
Kufanya maamuzi sahihi.
Ndio.
Kuwa mama bora, kuwa kiongozi, kuwa mtumishi wa Mungu, ama kuwa mchawi.
Ni hapo. Ni hapo. Hapo. Oh yes.
Binti akifungwa hapo kwenye uchawi, anaitwa mwanamke mchawi, na maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ndio. Yes.
Acha kuniangalia na macho makali, ungelegeza macho kidogo.
Hapo.
Hasira za nini?
Hapo.
Sema amina. Kuna mahali kwenye Biblia.
Yes.
Sema amina ya rani.
Amen.
Balaamu mchawi aliuawa kwa nini?
Yes.
Kwa upanga.
Amina.
Biblia haijakuwa na msalia mtume na mtu anaitwa mchawi.
Oh yes.
Ndio kwa maana kama we ni mchawi jisalimishe. Mbona Yesu aweza kukutakasa?
Amina.
Mbona aweza kukufungua kwenye vifungo vya kimalikia?
Aweza.
Binti mzuri namna hiyo unaolewa na joka.
Hey! Yes.
Tena ni joka kubwa jekundu.
Ndio.
Manake umeolewa kimaagano na mashetani.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Umefungwa
Yes.
na vifungo vya mashetani.
Bwana Yesu tusaidie.
Kamba nyekundu imekufunga.
Ndio. My.
Kamba hii nyekundu ama uzi mwekundu unakuungamanisha na mnyororo
Oh yes. Ndio.
wa kiagano wa yule joka kuu.
Ndio.
Leo tunaikata kwa jina la Yesu Kristo.
Katika
Roka juu, sema katika
katika
kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Kila binti anayestahili kuolewa huku ndani sharti aolewe.
Pokea
Vifungo ulivyofungwa,
vifungo.
Unakuwa kiburi, hasira.
Ni kweli. Ndio.
Umefungwa kupika uwezi,
Wezi.
kufua uwezi, Muda wote unachomeka kucha ndefu ndefu,
Ndio. Wewe.
Muda wote unajikarabati, unajiongezea manywele humu.
Oh. Yes.
Manake una vifungo vya kimalikia. Una mtoto wa kike nyumbani, hajishughulishi na chochote, analala, anaachia wanafanya kazi kazi.
Sawa. Ndio.
Hivi unatengeneza bomu, unatengeneza mtoto.
Bomu, bomu,
Mtoto wa kike sio wa kwako.
Sio.
Mwandae anakoenda kuwakilishe vizuri.
Amen.
Marufuku kutafutia binti wako binti wa kazi.
Amen.
Ajifunze kazi.
Asante Baba kwa neno.
Marufuku kutafutia mtoto wako wa kiume binti wa kazi.
Amina.
Mtu ana umri wa kujifulia, anafuliwa nguo na binti wa kazi.
Mwenyewe. Wewe.
We unadhani we utaishi milele?
Hapana.
Siku ukipata stroke huwezi kumlipia binti wa kazi.
Ndio.
Huyu binti atajiweza?
Hapana.
Mfundishe kazi.
Asante.
Binti gani tena wa Kichaga ana kucha ndefu?
Wewe.
Nywele ndizi unamenya na nini?
Wewe. Hapo. Hapo. Hapo.
Unamenya na nini? Maharage mabichi unamenya na nini? Huo ni uchafu.
Kabisa kabisa.
Huwezi muda wote umejaajaa marangi alafu unapika.
Hapo.
Utampikia mme wako rangi?
Wewe.
Utakuja kumchemshia mume wako rangi.
Yes.
Marangi yako ya kucha kucha yanameguka, kumbe yanadondoka kwenye mboga na ugali. Samahani lakini
wanapona, lakini
wamama, saidieni mabinti wenu. Usimlemaze mtoto wako wa kike wala wa kiume.
Amina. Oh yes.
Leo kwenye ndoa kuna vituko.
Yes. Ni kweli.
Na ninyi unakuja kwenye maombi, mtoto wangu wa kike anaachika. We ulimfundisha nini?
Hapo.
Ulimfundisha nini?
Jiulize.
Ananyanyasika, kanyanyasika wapi? Mnisamee lakini.
Amina.
Kwa sababu mwanamke anapaswa kujifunza kumtii mume wake.
Ndio.
Kama anatunisha msuli, akipewa maelekezo anaona kama analazimishwa.
Ndio.
Kumbe hujamfundisha kumtii mume wake.
Ni kweli.
Utii unaanzia nyumbani.
Amina.
Mtii baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani.
Haleluya.
Heshima inaanzia nyumbani.
Amina.
Mwanamke asipomheshimu, binti asipomheshimu mama yake, amheshimu baba yake, hawezi kumheshimu mume.
Oh yes. Oh yes. Hawezi, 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 hawezi.
Hawezi kumheshimu mume.
Kabisa kabisa.
Kumheshimu baba yako ni kuwekewa mipaka.
Yes. Amina.
Self control.
Amen.
Uweze kujimudu na kujizuia.
Yes. Binafsi.
Upate mtu anayekwambia hiki hapana, hiki sawa.
Ndio.
Na ninyi mnaolea watoto kama mayai,
Hapo. Hapo.
mnatengeneza bomu litakalolipuka baadaye.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Mtoto kila anachotaka anapewa.
Wewe.
Mumetengeneza mabinti ambao sio wake, wanavutiwa kwenye mapenzi na vizawadi.
Sio. Ni kweli.
Na chakula cha bichi.
Wewe.
Na chipsi, mishikaki. Huwezi kukaa na binti mwezi mzima anaagiza tu bodaboda. Na hawa mabodaboda hawa.
Hapo.
Bodaboda oye.
Yes.
Mnaona pikipiki zinakimbia kimbia hivi ni chipsi watu wanatumwa.
Hapo.
Na mishikaki.
Hapo.
Nyingi. Na kuna mtu alinidokeza juzi akaniambia, ukitaka kujua binti habari zake kama yuko sawa sawa, kama ni mke uliza mabodaboda.
Hapo. Oh yes.
Hivi ni kweli ama sio kweli? Yaani wabodaboda ndio wanajua ruti zote za mabinti wenu. Asema yaani ukitaka kujua binti anafaa kuolewa ama aolewi uliza mabodaboda.
Hapo.
Wameshapata ajira saa hizi.
Oh, oh.
Binti hataki kupika, ni kuagiza tu, muda wote ni kunyoosha kucha, nini kuagiza kwenye vigenge.
Hapo.
Hayo sio maisha.
Sio.
Fundishe mtoto wako kupika.
Amina.
Kama umemletea binti hauna kazi, mwambie binti amfundishe kazi.
Haleluya.
Kwa sababu huyo binti hautaweza kumudu kukaa naye siku zote.
Ndio.
Kuna siku ataenda kwao.
Ni kweli.
Lakini kama amemwachia ujuzi atafanya.
Ni kweli. Yes.
Unaishi na binti. Nguo ya ndani ikichafuka inavaliwa siku tatu.
Hapo. Yes. Yes.
Paka inakuwa na maduara duara kama vile ina msinisababishe nikaongea.
Amen.
Niongee ama nibaki hivyo hivyo? Nguo yenyewe ya ndani ikichafuka anaficha chini ya kitanda. Hawezi kufua.
Hawezi.
Kuliko iko hivyo bora anunue mpya. Akijua anaenda kukutana na mwanaume ananunua mpya.
Wewe. Yes.
Lakini nyumbani za kwake kaficha mbovu.
Mkinikasirikia mimi sina wasiwasi.
Tunapona sana sana sana.
Kwa sababu sio mimi, ni Yesu anasema.
Haleluya.
Mimi nikitumwa ujumbe nikae kimya?
Hapana.
Najipenda. Sinaropoka tu na mimi nikwepe fimbo ya kutoka juu.
Amen.
Nikizuia natandikwa mimi, bora nikunyooshee maelezo.
Amina.
Tunyooshe ama tuache hivyo hivyo?
Nyoshe.